Zaidi ya mwaka mmoja baada ya ugonjwa wa virusi vya korona kuingia Tanzania, Martin Mosingo hafahamu hatua ambayo imefikiwa kudhibiti maradhi hayo.
Pee king'uraa tenaa kigiroo siinye ina moyian.
Amesema kwa kweli kwa sisi huku hatujawahi kuona mtu anaumwa corona, lakini tunasikia.
Licha ya kuwa eneo analoishi linafikiwa na vyombo vya habari kama redio, lakini ukosefu wa matangazo na elimu kwa lugha yake umemfanya kutojua afua zinazoendelea kutolewa ikiwemo chanjo dhidi ya Uviko-19. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, hadi kufikia Disemba 6 mwaka huu watu milioni 256.2 wameripotiwa kupata Uviko-19, huku watu milioni 5.2 wakifariki dunia kwa ugonjwa huo. Takwimu hizo za WHO zinaeleza kuwa kwa Tanzania walioambukizwa maradhi hayo ni watu 26,270, ambapo kati yao 730 wamefariki dunia sawa na asilimia 2.1 ya wagonjwa wote. Mathalan, katika kijiji hiki cha Msomera kilichopo katika halmashauri ya Handeni mkoa wa Tanga, baadhi ya wakazi wake hawaelewi vizuri lugha ya Kiswahili ambayo inatumika na vyombo vya habari Tanzania katika kuhabarisha umma, ikiwemo mlipuko wa magonjwa kama Uviko-19. Watu wachache tu hapa wanafahamu Kiswahili, wakiwemo viongozi.
Lugha ni ngumu, sababu lugha yenyewe tu ya Kiswahili, kufikia ile lafudhi ya Kiswahili lazima utajua huyu ni Masai ndiye anaongea au Msigwa, sababu Kiswahili unavyofahamu kwamba Kiswahili ni kigumu sana. Lakini nilichosema kwamba wanahitaji elimu ifikie moja kwa moja badala ya kusikia kwenye redio.
Wakati maeneo mengine yaliyopo mkoa wa Tanga wanajivunia kusambaza elimu ya Uviko-19 na chanjo kwa mafanikio, lakini wakazi wengi wa kijiji hiki cha Msomera halmashauri ya Handeni kinachokaliwa zaidi na jamii ya Wamasai wanaonekana kutojua kinachoendelea. Martin Mosingo ni mkazi wa kijiji hiki cha Msomera.
Na walisema tunaambia serikali tunahitaji msaada kuhusu ya corona.
Amu ore naa taata corona kining'ito ajo emoyian torrono naa tenelotu peejing enkop nejing iltung'anak pookin naa emoyian torrono nashurtakinoi.
Tumesikia kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa mbaya sana.
Ore naa taata enikijo kiomon sirkali eretoto peeponu aretoki iyiok pee king'uraa tenaa kigiroo siinye ina moyian.
Amesema kwa kweli kwa sisi huku hatujawahi kuona mtu anaumwa corona, lakini tunasikia. Na kabla ya hivyo tunaomba serikali atupe kinga kuhusu ya corona.
Eitu aikata kitum sirkali peeponu aliki iyiok ilo rorei.
Hatujapata kikao rasmi hapa kijijini yetu. Tumesikia tu kwamba mpaka chanjo alifika zahanati hapa, maana tunayo zahanati ya serikali, lakini hatujapata semina ya uhakika.
Wakazi wengi wanadai kuwa hawakupata elimu ya Uviko-19 ambayo ni muhimu katika kuokoa maisha yao.
Enkiteng'eno amu itu kitum.
Amesema ni elimu, kwa sababu elimu hatujapata ndio changamoto kubwa tuliyokuwa nayo.
Kake tenetum iltung'anak enkiteng'eno kulo arikok lenye nejing atua iltung'anak aiteng'en nelo aaku sidai.
Kwa sababu amesema kuwa jamii ikipata elimu pamoja na viongozi wao wapate elimu, wanaweza kwenda kuwaelimisha watu na kuwahamasisha, alafu itakuwa ni kitu ambacho kila mtu atakuwa amekielewa kwa hakina madhara yoyote.
Nening iltung'anak tesiokinoto naleng tenitumiari ilarikok lenye.
Na watu wanaweza akawa na uelewa mzuri kama wakitumiwa viongozi wao.
Metaa nejia etiu imbaa nikitadua naa nena kitoning'o metaa ina kiteng'eno kiyieu naaji naa najing atua iltung'anak.
Hayo ndio tuliyasikia na tunayaona sasa hivi, ila elimu ndio kubwa sana ambayo tunasema kuwa elimu ndio watu hawana, ndio maana hawana mwitikio wa kwenda kuchanjwa.
Akaning'ito ake ejoitoi etii corona enkop.
Nimesikia tu corona iko nchi hii.
Aikining'ito ake ejoitoi eetuo corona, eetuo corona, neji tenkijiji ang' esuja nkaik, ntautu usafi. Ina ake kining'ito tiatua enkijiji e Msomera ajo entautu usafi amu eton eitu kiud ele redo le corona.
Nasikia tu corona nakuja, Nifanye usafi mpaka sindano nakuja.
Wanakijiji hawa ambao hawaelewi vyema Kiswahili ni sehemu ya maelfu ya Watanzania ambao wanakosa elimu sahihi ya Uviko-19 kutokana na kutoelewa vizuri Kiswahili na kutokuwepo lugha za alama kwa watu wenye ulemavu. Uongozi wa kijiji hiki unakiri kuwa Kiswahili ni kigumu kwa jamii hiyo kwa kuwa wengi hawakifahamu, jambo ambalo linasababisha elimu kutofika kama inavyotakiwa.
Kwa sababu wanaweza kaona kwa macho, wanaweza kasikia kwa redio, aidha ni watu wa moja moja, wale wenye redio na wale wenye ambao wanapenda kuangalia TV, lakini asilimia kubwa au 90 na hawaangalii kwenye runinga, hawaangalii kwenye TV, hawasikilizi redio. Ni asilimia chache ya wale ambao wanapenda kusikia redio, lakini asilimia kubwa hawasikii, hawapati taarifa hiyo.
Lakini licha ya jamii hiyo kulalamika kukosa elimu ya Uviko-19 kutokana na changamoto ya lugha ya Kiswahili, mkurugenzi wa halmashauri ya Handeni Saitoti Steven anasema utoaji wa elimu ya Uviko-19 katika halmashauri hiyo umekuwa na mafanikio makubwa katika maeneo mengi ikiwemo katika kijiji hicho cha Msomera. Kuhusu lugha, anasema walitumia watu wa tafsiri kufikisha ujumbe, huku wakikiri kuwepo kwa changamoto iliyofanya elimu hiyo kutofika ipasavyo.
Kijiji cha Msomera ni kijiji ambacho asilimia kubwa ni wafugaji ambao ni wenzetu wa Masai, ndugu zangu mimi, na huko kote tumefika kupeleka elimu, isipokuwa wafugaji wenzetu ni watu ambao wanapeleka sana mifugo kuchunga, na unakuta sasa mida mingine ambayo sisi tunaenda kutoa elimu, basi wao wanakuwa wako machungani, lakini tunajitahidi kupitia program zetu mbalimbali kuwafikia wote, na tunashukuru sana, mwitikio umekuwa mkubwa, na katika hawa 3,400 asilimia pia kubwa ya hawa 3,400 wametoka katika kijiji hiki cha Msomera. Tuliweza kufanikiwa kuwafikia watu tukatumia lugha ya Kiswahili na watu wakawa wanaelewa. Wapo baadhi ambao hawaelewi vizuri, hivyo tunalazimika kuwatafuta watu ambao wanatafsiri hii lugha, yaani wakalimani kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye lugha ambayo wale watu wa asili ya pale wanaweza wakaielewa. Kwa mfano Kimasai, tunaweza tukamtafuta Masai ambaye anaweza akazungumza Kiswahili na akawatafsiria Wamasai lugha ambayo wanaweza wakaielewa.
Wataalamu wa afya wanaonya kuwa elimu sahihi ya kujikinga na magonjwa haitawafikia wengi iwapo watu wanaoelimishwa hawaelewi vizuri lugha inayotumika. Dr. Peter Bujari ni daktari wa afya ya jamii kutoka taasisi ya Health Promotion Tanzania. Anasema ili kuifikia jamii kwenye kutoa elimu au ujumbe, ni vyema kulenga lugha inayotumika katika kundi au jamii husika kufikisha ujumbe kwa haraka licha ya kuipo gharama.
Jamii ziko tofauti sana. Kuna jamii ya aina fulani yenye lugha fulani na jamii ya lugha fulani. Kwa hiyo unapofanya elimu ya jamii inakupasa kuhakikisha unazingatia mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni lugha yao. Watu huelewa sana unapoongea katika lugha ambayo wanaielewa. Ndipo wanaona kwamba wewe ni mwenzao au wewe unathamini ile lugha yao. Kumbuka lugha ni utamaduni wa watu. Lakini pia watu wana tamaduni zao. Kuna mambo ambayo wanaamini kijamii kwamba yako sawa, na hayo mambo ni vizuri kuyazingatia unapokuwa unatoa elimu ya jamii. Kwa mfano, kunaweza kuwa na mila fulani ambayo jamii husika inayo, labda mila kwa mfano ya kula pamoja, au mila kwa mfano ya kutojisaidia haja kubwa mahali palipojengwa. Sasa unapokuwa unaongea na jamii kama hii, ni muhimu kujua kwamba jamii ile ina miiko yake na ina tamaduni zake, na kwa hivyo ujumbe ambao unaupeleka ambao ni ujumbe wa kuwaelimisha, lazima uzingatie tamaduni zao zinasemaje.
Wataalamu wa lugha na afya wanashauri serikali kuweka utaratibu wa kuzifikia jamii hizo katika vita dhidi ya Uviko-19, hasa kwa kuzingatia lugha zao wanazotumia ili waweze kuelewa vizuri ujumbe husika na kupunguza hatari ya vifo.